Bwana, tunajua kabisa kelele zilikuwa nyingi mno, lakini Zoa TV tunataka kukuthibitishia kuwa kelele zote hizo zina mwisho, na ukweli ni kwamba siku ya leo tumeona taarifa ambayo imetolewa na vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na bodi ya ligi pamoja na TFF, Simba na Yanga kuitwa na serikali kukaa chini na kumaliza swala zima la dabi. Tumeona msemaji pia wa Simba leo akizungumza hadharani pia kuhusiana na dabi itapigwa. Sasa hatujajua yaliyoko chini ya carpet ni yapi, tunayasubiri kuona yataletwa juu tuyajue ni yapi, lakini taarifa ambazo zipo hivi punde tu kamati zote hizo zimeitwa na serikali kukaa mezani na kuamua ili swala. Kwa sababu gani? Tumeona forsi kubwa ambayo imefanyika na mashabiki mbalimbali, wadau wa mpira, wanachama wa vilabu hivi viwili, lakini Yanga ndio walikuwa kipaumbele kufosi kuwa hatutacheza dabi. Tumemwona Haji Manara akizungumza mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona Engineer Hersi Said yeye akiwa yuko kimya pamoja na msaidizi wake wakiwa wametulia, lakini uongozi mzima wa Yanga ulikuwa umetulia. Lakini kumbuka kuwa kikao cha wazee wa Yanga kilifanyika makao makuu ya Yanga. Sasa unaweza kujiuliza kuwa jengo linatumikaje rais asijue, jengo linatumikaje management nzima wasifahamu kuwa jengo linatumiwa na wazee wa Yanga kuhusiana na swala zima la dabi kutochezwa. Kwa hiyo nyuma ya maswala pia wako, lakini kumbuka kuwa barua pia iliandikwa, lakini mwisho wa barua haikusainiwa na rais wala nani, asaini mtu ambaye hajulikani, akuandika jina, ikaenda moja kwa moja huko katika mamlaka ya kusimamia kesi zote za masuala ya mpira. Sasa unaweza kujiuliza ili swala linaishaje? Mimi nakwambia kuwa swala linaisha kama jinsi ambavyo ndugu yetu alikuja kuzungumza, alikuwa kwenye kamati ya bodi ya ligi kuhusiana na swala zima kuwa likiwashinda lazima wataenda kuzungumza na serikali waweke mambo sawa. Mwishoni tukaja kuona kuwa watu wanasema rais atahusika pia kusuluhisha kama jinsi ambavyo alisuluhisha swala zima hili la Feitoto, lakini mwisho kwa yote tukaja kuona tu tetesi kuwa rais naye pia alikataa, akasema bana, hilo malizaneni wenyewe, mtakuwaje? Sasa hapo tunabaki kuwa na maswali mengi. Waziri wa michezo lazima ataingilia swala, kwa sababu serikali pale ambapo itajulikana kuwa limeingilia ili swala la dabi, moja kwa moja tunaweza kufungiwa. Sisi tunaandaa michuano ya Chane mwezi wa 8, lakini kumbuka kuwa AFCON 2025 27 tunahusika. Sasa tukifungiwa tutakuwa kama DRC Congo kule Brazzaville, nao pia walifungiwa, tukaona mambo yalivyokuwa kwa upande wao washiriki kombe ambalo tutapigwa pale Morocco 2025, mwezi huu hapa, mwaka huu, nikisema mwezi huu, mwaka huu hapa tunaweza kuona kombe litakalochezwa pale la AFCON. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka kuwa tukiingia kwenye hiyo struggling ya kufungiwa tunashusha soka letu, lazima haya tujue namna ya kuyamaliza. Lakini mashabiki wa Yanga wao wanasema pointi 3 lazima wapate, lakini bodi ya ligi ivunjwe kwa sababu hayo ndio makubaliano ambayo walikubaliana mezani kuhusiana na swala zima kuwa bodi ya ligi lazima ivunjwe. Lakini baadaye tukaja kumuona Wallace Karia pia alikuja kuzungumza akasema kuwa usiangalie kwenye jicho la mtu kuna tatizo la kati la kwako lenyewe lina shida. Kwa hiyo hata viongozi wa Yanga wana matatizo, kwa nini waseme hivyo na washtumu wazi hadharani bila kuzungumza na kamati ya bodi ya ligi na kumaliza masuala kama haya? Taarifa ya bodi ya ligi kuhusiana na swala zima la kuahirisha dabi, waliandika kuwa Simba hawakuomba ruhusa kwenda kutumia uwanja au hawakutoa taarifa, na ndio maana management ya uwanja ilizuia Simba kuingia uwanjani. Mwisho wa yote tunaweza kusema kanuni zinaweza kuwabeba Yanga, lakini Yanga pia wanaweza kushushwa daraja kulingana na swala zima ambalo walilifanya kwenda uwanjani baada ya taarifa kutolewa. Kesi kama ile au kosa kama lile ni kushushwa daraja. Simba naye amefanya kosa, naye pia anatakiwa kushushwa daraja. Sasa hao wawili wote wakishushwa daraja, tunaweza kuona ligi haifuatiliwi na nini na nini na nini, lakini yote kwa yote tunaona favor inakuja kwa upande wa dabi. Sasa dabi lazima ije. Dabi tunaiona iko mbele yetu, na siku ya leo jioni nitakupa story nyingine kuhusiana na swala zima hili. Kama serikali itamaliza, ratiba itatoka na tutaona kabisa kuwa ndugu yetu watakubali ndugu zetu Yanga, kwa sababu wamepiga kelele sana na wamepanga kabisa kuwa ratiba ipoje ya kupiga kelele. Tumeona makamati au matawi mbalimbali pale Dar es Salaam Yalianza wiki ile iliyopita kupiga kelele. Ikipigwa Jumatatu kelele inapigwa Jumatano. Ikipigwa Jumatano inapigwa Jumatatu. Sasa unaweza kuona kabisa kuwa imearrangiwa kuwa wazungumze watu ambao ni mbalimbali lakini sio viongozi wa Yanga, ili baadaye waweze kulimaliza hili swala kiutu uzima. Kanuni lazima tu zitapigwa chini kwa siku ya leo, kwa sababu ukisema kanuni zifuatwe, timu zote mbili zina makosa na kushuka daraja ni lazima. Sasa hatuwezi kufananisha soka letu na Misri kwa sababu tuliona hali hali kule, walikataa kwenda kucheza, pointi 3 zikatolewa, mambo yakaisha hivyo. Lakini mechi yetu sisi au ligi yetu tunaiweza sisi kwa sisi, kwa hiyo lazima tukubaliane mambo yaende hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Nitakudondoshea hapa ndani ya Zoa TV, ondoa wasiwasi kwa hilo. Mimi nipo kwa ajili yako na azidi kuhakikisha kwa mambo yanakuwa mazuri sana. Hakikisha tu unazidi kuwa mwanafamilia hapo, bonyeza alama subscribe hapo chini, hakikisha tu tunazidi kujenga familia yenye nguvu na mambo mengine yanazidi kuwa poa sana tena sana. Tulia hapo hapo ulipo. Bwana, enjoy.